Nyinyi wenyewe akina mama na akina baba, nendeni mkasome dini, tusidanganyane. Bila kusoma huwezi ukaujua Uislamu wako. Kasome. Wallahi kuna faida kubwa sana katika kusoma, sana. Kuna faida kubwa, maana kusoma ni ibada, tena ibada ambayo kama unaisoma sasa hivi katika mwisho au zama ambazo zina fitna, zama ambazo zina machafu, ibada hii ya kusoma wewe utakuwa na malipo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithun sahihun, hadithi ambayo ni sahihi inasema al-ibadatu fil harji, al-ibadatu fil harji kahijratin ilayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Uqba ibn Amir, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote yule ambaye atajitahidi kufanya ibada, na elimu ni ibada, akasoma tena katika zama hizi ambazo mtu anaambiwa unasoma nini bwana, hii dini itakupeleka pote, nenda kasome huko, chukua bachelor na nini, nenda huko wewe unasoma nini? Anabezwa, na akisoma dini anaonekana si lolote wala si chochote. Hizi ni zama za fitna. Maana ulama wanasema Mtume aliposema al-ibadatu fil harj, ibada katika harj, yani ibada katika hali ya zama ambazo mchanganyiko, zama za maasi, zama za fitna, hiyo ni ibada ambayo kubwa mno. Tena unajua malipo yake? Malipo yake utapata malipo ya wale masahaba walohama na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla fathi Makka, kabla ya kufunguliwa Makka, waliotoka Makka wakaenda Madina. Mtume anasema kahijratin ilayya, kama vile kiamo nilichohama mimi na masahaba wangu. Mimi na wewe, wewe hutaki hizo thawabu, thawabu nzito, thawabu ambazo pengine ndo zikao ukaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini usome kwa ikhlas, usome kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na usome kwa ajili ya mutabaa, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.